Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, baad. Watu wengi wamekuwa wakituuliza kwenye darasa zetu mbalimbali kuhusiana na kutumia fursa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa kusamehewa dhambi zao. Nini wafanye ili wapate kusamehewa dhambi zao, ilhali Ramadhani ikimalizika wao wamesamehewa dhambi zao? Nini wafanye? Hapa niwakumbushe hadithi ya Ali ibn Abi Talib ambaye yeye amemsikia Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu akisema mambo yafuatayo. Abu Bakar amesema, ma min abdin yadhnibu dhanban, hapana mja yoyote yule anayefanya madhambi, anayekosea, anayeteleza, fayatawalla, na akachukua udhu, wasalli rakaatain, kisha akaswali rakaa mbili, wayastaghfiru llaha azza wa jalla lidhalika dhambi, na akamuomba msamaha Allah mtukufu kwa kosa hilo alolifanya, illa ghafara lahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe kwa kosa hilo. Watala hadhihi alaya, Abu Bakar radhiallahu anhu akaisoma aya hii kuthibitisha yale aliyoyasema pale Allah subhanahu wa ta'ala ndani wa surati Nisa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala hivi: waman ya'mal su'an, na yoyote atakayefanya mabaya, au yadhlimu nafsa, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfiri llaha, kisha akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemsamehe na tena amemuonea huruma kwa hayo madhambi aliyoyafanya. Kwa hiyo basi, kwa kuwa tupo katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, nasi tuna mengi tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye hivi: tuchukue udhu, na faida ya udhu, ukichukua udhu unafutiwa madhambi yako. Lakini baada ya hapo tuswali rakaa mbili. Pia ukisimama katika kisimamo, madhambi yako yanaporomoka kuanzia kichwani mpaka mabegani mpaka chini. Kisha baadaye unafanya istighfari, unamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyafanya haya, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe subhanahu wa ta'ala madhambi yako uliyoyafanya, kwa ushahidi wa aya hii ambayo tumesoma, waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsa, atakayefanya madhambi yoyote yale, atakayefanya baya lolote lile, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, Allah subhanahu wa ta'ala atamkuta kuwa amemsamehe tena amemhurumia kwa hayo aliyoyafanya. Inshallah tujitahidi kufanya hivi ili tufutiwe madhambi yetu. Yaani unatia nia sasa, unaenda unachukua udhu, unaswali rakaa mbili, unafanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.